Bisakina hujaja na picha? Bisiti. Akawa nazo tutanipatia baadaye kabla huko. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu anna Muhammadan balagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa anna al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Insha Allahu taala tunasoma sasa hivi, ndio tunafanya kozi ya ujasiriamali. Lengo letu insha Allah tukitoka hapa ujasiriamali wetu tunaenda kufanya nini jamani? Ya kompyuta. Ujasiriamali una njia nyingi sana. Kawaida watu wamezoea mifugo, lakini sisi kwa mara ya kwanza kabisa naweza nikasema Tanzania, sababu nimefuatilia wakufunzi wajasiriamali, wakufunzi hakutokeza aliye kuja na nini na kompyuta. Kwa hiyo lengo letu ni ujasiriamali, tuende tufungue kilango cha kompyuta, tuwe matypist. Tuna tape barua za watu, tutaandika makadi ya nini ya harusi na vitu kama hivyo. Tumeelewana? Kwa hiyo insha Allahu taala tutaenda kwa style hii, ni kwamba tunachokisoma ni ujasiri amali. Hii ndio dira. Tumeelewana? Ujasiri amali hapa tutasoma kompyuta. Kwanza tutasoma ujasiri amali wenyewe, historia. Tumeelewana? Historia ya ujasiri, historia ya ujasiri amali duniani. Duniani. Tumeelewana? Ndio pointi yetu ya mwanzo. Nini? Historia ya ujasiri amali duniani, ili kila mmoja apate picha wapi hasa tuendapo. Mwanipata? Lakini pointi inayofuatia hapa, elimu ya uendeshaji. Elimu ya uendeshaji. Umenipata? Hapa kwenye elimu ya uendeshaji pana historia ya uendeshaji. Historia ya uendeshaji duniani. Mmenipata? Historia ya uendeshaji katika enzi za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Mwanipata? Lakini
Ya historia nini nimesema ya uendeshaji wa nini?
hii ni historia ya uendeshaji duniani. Hii ni historia ya uendeshaji enzi za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yani tunakusudia katika dunia ya Kiislamu. Tumeonekana ni watu tusiotaka maendeleo, na hali ya kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alifanya nini? Alifanya uendeshaji na maendeleo yalipatikana na watu waliona matunda. Tupo pamoja jamani? Hapa misingi ya elimu ya uendeshaji. Mmenipata? Hapa ni misingi ya nini? Ya elimu ya uendeshaji. Hapa misingi ya uendeshaji, misingi ya uendeshaji kwa kuzingatia matumizi halisi ya muda.
Matumizi.
Halisi ya muda. Tupo pamoja? Misingi ya elimu ya uendeshaji hapa chini. Misingi ya elimu ya uendeshaji wa nyenzo. Tayari umeandika nini? Neno la mwisho kabisa.
Misingi ya elimu ya uendeshaji wa
Haya. Nani atatueleza nini maana ya nyenzo?
Nyenzo vile vifaa vinavyotumika katika yani ambavyo unataka kuifanya.
Mumeelewa? Nyenzo ni vile vifaa. Nyenzo ni vile vifaa utavyovitumia katika kulitekeleza jambo lako.
Katika
Kulitekeleza jambo lako.
kwani tunaandika hiyo?
Sijui, kila mmoja atakuwa anatizama anaandika kinachomfaa. Mimi nina dira fulani ninakokulea, nataka nikupeleke wapi? Tumeelewana? Basi wewe andika kinachokufaa, ukitaka usiandike, ukitaka tunaandika. Mtihani ukija pita, hukupita tunakuambia tusamehe. Tumeelewana jamani? Basi.
Tumetoka kutumia.
Katika nini? Katika jambo
Kulitekeleza katika nini?
Tumesema nini? Nyenzo ni vifaa utavyovitumia katika kutekeleza mradi wako au jambo lako. Mradi wako au jambo lako. Tayari jamani? Haya. Nani atatupatia mfano wa nyenzo? Kila mmoja atupe mifano miwili ya nyenzo. Tunaanza kuliani. Mjifundishe kuandika haraka pia ili tufaidike. Tizama, nakupa dira. Hapa si unaona tulipofika hapa tukaingia ndani. Tumeelewana? Na tukimaliza kuingia ndani tunarudi tena tunanyosha hapa. Tumeelewana? Nakupa dira ya vitu tunavyokwenda kuvisoma. Nilikuambia ni kwa uchache kwa kuanzia miezi mingapi? Kumbe hamjui. Nilisema kwa uchache kwa kuanzia miezi 6. Lakini tunataka tukae na watu ambao tunawategemea kuja kuwatumia katika kuiendeleza jamii. Mtu apige kozi ya mwaka mzima. Huyo ndio atake hakutaka, ana nafasi kwetu. Lengo letu tujiajiri binafsi, na wewe ujiajiri binafsi, na tumshawishi jirani afanye nini? Ajiajiri binafsi. Tukifanya hivyo tutakuwa tumeshatoa mchango mkubwa katika kuliendeleza taifa. Tunakuwa tunadanganyana, asikudanganye mtu kwamba ujenzi wa taifa utatokana na mtu kutoka nje ya nchi. Hapana, ni wewe mwenyewe ndio utajenga taifa. Kumbe kila mmoja atajenga kwake. Isingekuwa wanaume wapiga stori kwenye vijiwe na mabao na makera, tumeelewana jamani? Watoto wangepata shilingi 2-3 za kwenda wapi? Shule. Lakini makera mengi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pengine mtakuwa nyinyi ni sababu. Ikija zamu ya wanaume, tumeelewana? Waume zenu pengine ndio watakuwa wa mwanzo. Sema na sisi tunaacha kera hapa. Tupe mifano miwili ya nyenzo kila mmoja.
Katika fani tofauti, katika fani
Na nyenzo tu.
mfano mkulima awe na vifaa mfano kama majembe,
Naam. Mawili
na katika kusoma mfano kama labda hiyo kompyuta lazima uwe na vifaa vya kuja kuanzia masomo, mfano hiyo kompyuta yenyewe kama.
kama naam, tupe nawe fani mbili na nyenzo zake.
Tuseme kama fani ya ufundi usikose bisibisi au kwa njia ya umeme usikose testa. Na
Naam.
tayari mbili hizo.
Hulaifa unaniangusha. Hulaifa na Force King.
Haya, tuseme pia kwenye fani ya ujenzi, tuseme kama seremala wanatengeneza meza, viti hivyo, wasikose mbao.
Sawa sawa. Naam.
Mfano katika ujenzi wa nyumba usikose paulo, nyundo.
Naam. Ni fani moja hiyo. Lete fani ya pili na nyenzo zake.
Pili, mfano kwenye kusoma hivi usikose buku, peni.
Naam. Tupe.
Katika fani ya kujifundisha mfano kujifundisha ushoni, lazima upate cherehani. Katika kujifundisha katika fani ya elimu inatakiwa upate nini, kalamu.
Sawa sawa. Tupe.
Katika fani ya ujenzi patikane matofali, saruji, na Katika fani ya elimu nao upate kalamu, buku, ama katika fani ya upishi pia upate maji na tuseme unga ama moto.
Naam. Naam. Tupe.
Kuna zote washanifilisi.
Zipo nyingi sana. Zipo nyingi sana, naam.
Katika fani ya kusomesha, yani usomeshaji, lazima kwanza mwalimu utumie chaki au kitu ambacho unaweza ukaandikia wanafunzi wakafahamu kile unachokiandika.
Ehe. Ehe. Sawa sawa.
Na fani nyingine katika hiyo usomeshaji lazima uwe kuna nyenzo ya kupatikana, yani sehemu ya kuandika, mfano kama ubao.
Ehe. Mhm. Ehe.
Katika fani nyingine, tuseme fani ya upishi, lazima upate jiko ambalo la utaweza kupika kile chakula na upate vitu ambavyo vya kutia vile vyakula na vile vifaa vya kupikia, mfano kama mchele au
Eh. Ehe. Mhm. Tumeelewana. Mchele nayo ni nini? Ni nyenzo, pamoja na kwamba ni chakula.
nyenzo.
Tumeelewana jamani? Haya. Sasa neno la mwisho uliloliandika hapo ni nini? Eh?
Nyenzo.
Tumemalizia nyenzo.
Misingi ya elimu ya uendeshaji na nyenzo.
Nyenzo. Tumeelewana? Sasa nisikilize vizuri. Wanaelimu hivi mlivyovitaja, wanaelimu ya uendeshaji wamevigawa makabila matatu. Tumeelewana? Kwa hiyo fungua mabano. Fungua mabano hapo, si ulikomalizia, fungua bano. Tumeelewana? Nisikilize. Nisikilize. Umefungua bano tu. Hujaandika chochote. Tumeelewana? Usihofu, utaandika kila kitu. Zuleikha. Utaandika kila kitu. Hapa nataka nikuvute uondoke uanze kunizoea. Asikudanganye mtu. Uelewe kuliko kuandika sana. Sababu hauwezi ukaandika sana hukuelewa, ukifika nyumbani unarejea unashindwa tumeelewana? Kwa hiyo mimi ninapozungumza, tumeelewana? Nisikilize. Nikikwambia andikeni, andika. Ikitokeza hujamaliza kuandika wakati nimeshakuruhusu ni kufanya nini? Kuandika, niambie sijamaliza. Tumeelewana? Lakini wakati nazungumza nasomesha, usifanye nini? Usiandike, yatakupita mengi. Hiyo ndio siri yangu. Halafu mtihani wetu kila mmoja ajitegemee. Tunaweza tukafanya mtihani hapa pa haujamaliza akakwambia nendeni nyumbani tutaendelea kesho. Huna haja ya kwenda kumkupia mwenzako. Ukija kesho tunaendelea na nini? Na mtihani, na waweze ukafeli. Wakati tumekupatia fursa uende na nini? Na mtihani, na unajua nini maswali. Kwa tunachotaka mtu afanye nini? Sisi tunakusomesheni kivitendo. Haya. Kwa hiyo nilikwambia fungua mabano. Andika namba 1. Andika 1. Watu. Ndio kabila la kwanza, tunaelewana? La nyenzo. Tupo pamoja? Si bado tupo kwenye mabano? Na andika namba 2. Mali au fedha. Yaani sema pesa bora. Mali au pesa. Tupo pamoja? 3. Visivyokuwa hivyo viwili. Umeandika nini?
Shida kuwa hiyo wenyewe.
Hiyo ndio namba ngapi? Nani hajaelewa?
Tumesema namba ya kwanza ni nini? Ya pili ni nini?
Mali au pesa.
Tumeelewana? Basi visivyokuwa hivyo viwili ndio kabila la.
Pesa.
Tumeelewana jamani? Ha. Na bado. Mtu unamjua? Uliwahi kumuona?
Namjua.
Eh?
Namjua.
Ni wa duara? Pembe nne?
Huyo mtu
Mti. Nani mtu?
mtu kama mie.
Ah, nafikiri wa duara. Mtu kama yeye anamjua. Haya. Pesa unazijua?
Nazijua.
Pesa unazijua?
Nazijua.
Zinakaa nchi gani? Zinaishi nchi gani?
Si watu wanaojishughulisha tu.
Tumeelewana jamani? Kumbe anazijua. Visivyokuwa hivyo huvijui? Nani atatupatia mfano wa visivyokuwa hivyo viwili? Kila mmoja atatoa mfano isipokuwa Bisiti.
Isivyokuwa hivyo.
Yaani kama mali au pesa au fedha unakusudia, yaani vya
Ambavyo sio watu. Tunaelewana jamani? Yaani ukiuliza swali wakati tayari tumeshafahamisha, ina maana umefeli. Hivyo wewe upo usingizini, mtu akaja akakuamsha, akakuuliza nieleze wewe una rangi gani, blue au kijani? Utafikiria? Kwa nini hufikirii?
Unauza rangi yako basi unajua.
Eh? Sababu ya kwanza ni kwamba rangi yako unaijua. Ndio maana huna haja ya kufikiria. Na alivyosema blue na kijani, wewe si blue wala kijani. Kwa utamjibu nini? Hapana. Tumeelewana? Ukimuuliza vipi, tayari umefeli. Tumeelewana jamani? Na sababu ya pili ya kuto kusubiria, unajua duniani hakuna mtu wa blue wala kijani. Mmenipata? Kwa hiyo mimi nitakuwa naeleza kila kitu kwa undani. Nikiuliza swali jibu kabisa. Ukitaka kurejea swali tayari kesha gonga ukuta. Naam, visivyokuwa hivyo
Saruji, nazi,
matunda kama ndizi au embe.
Mkaa, mchele.
Ehe.
Ila
Nyote chakula tena. Ehe.
kalamu na masafu
Ehe.
yote sivijui.
Umeviona? Eh? Si umeshaviona?
Eh,
Katika elimu ya uendeshaji hivyo haviitwi nini? Haviitwi watu wala haviitwi pesa. Umenipata?
Ndio.
Umenipata? Sasa nisikilize vizuri. Hivi ambavyo visivyokuwa watu, eh? Wala sio pesa, huja vikaitwa nyenzo. Wakakwambia katika elimu ya uendeshaji vifaa vitu tunavyovihitaji ni aina tatu: watu, pesa na nyenzo. Umenipata? Nisikilize vizuri. Kabla ya kufunga mabano, kabla ya kufungua mabano, neno lako la mwisho lilikuwa ni? Ilikuwa nyenzo.
Ni
Tumeelewana jamani? Nisikilize vizuri. Kabla ya kufungua mabano pana neno gani? Nyenzo. Ndio tukakwambia fungua mabano, tunakufahamisha nyenzo maana yake ni nini. Tukasema nyenzo maana yake ni hivi vitatu. Namba moja watu. Tumeelewana? Namba ya pili nini?
mali
Mali. Namba ya tatu ni nini? Visivyokuwa hivyo. Mwanipata? Lakini kuna tofauti katika elimu ya uendeshaji, kuna tofauti ya hivi vitu viwili. Umenipata? Hizi ndio zinaitwa mali. Na hii haitwi nini? Mali. Pamoja na kwamba naweza nikapeleka dukani nikauza nikapata nini?
mali
Mumenipata? Lakini mumenipata?
Katika elimu ya uendeshaji kitu kinachoitwa mali ni pesa taslimu. Ndio nini? Mali. Ambacho sio pesa taslimu haitwi nini? Mali. Mumenipata? Ndio maana tukakuambia katika elimu ya uendeshaji tunahitaji nini? Tunahitaji watu na nini? Mali na nini? Na visivyokuwa hivyo. Visivyokuwa hivyo si ndio hizi glasi nini, majengo, magari, tunaelewana? Lakini uhakika wa mambo, gari waweza ukaliuza ukapata nini? Pesa. Tumeelewana? Lakini haziitwi pesa madam ni gari. Mmenipata? Nani hajaelewa jamani? Mmenipata? Ndio nikakueleza usije ukashangaa ukaambiwa hivi kwamba katika ya elimu ya uendeshaji tunahitaji vitu vitatu. Kitu cha kwanza nini? Watu. Kitu cha pili,
Mali au pesa
tumeelewana? Kitu cha tatu.
visivyokuwa hivyo.
Sasa ye asikuambie visivyo kuwa hivyo, anakuambia kitu cha tatu ni nyenzo. Ina maana amekusudia visivyokuwa hivyo ni nini? Ni nyenzo. Tumeelewana? Na sisi hapa tumekueleza vyote ni nini? Ni nyenzo. Mtu ni nyenzo, mali ni nyenzo, na visivyokuwa hivyo ni nini? Ni nyenzo. Usishangae. Umenipata? Visivyokuwa hivyo anakuambia ndio nyenzo. Basi si tatizo, usipingane naye. Ndivyo, ni kweli. Wala usishangae. Haya, tizama. Wamuona huyu? Kabla hajapata cheti chake kile cha form 4. Tupo pamoja? Alikuwa anaitwa Mwari. Tumeelewana? Leo tunamuita nani? Mjane. Si ni yule yule? Haya. Kabla hajaingia form 4 yupo msafuni juzuni kule. Anaitwa nani? Kigori. Si ndio yule yule? Kwa hiyo usishangae kwamba mwanamke kaitwa mwanamke, kaitwa mwari, kaitwa kigori, kaitwa bibie, kaitwa bibi kizeni, lakini uhalisia ni nani? Ni mwanamke. Na hivi usishangae mbona watu tena inakuwa nyenzo tena, usishangae. Mumenipata? Nani hajanielewa jamani? Sababu tuendako ni maji marefu. Siamini kama atakimbia mtu kwa utamu wa mambo yaliyoko. Si rahisi mtu akimbie. Lakini inaomba ukaze msuli. Kukimbia hutukimbia. Lakini inaomba ukaze nini? Msuli. Kwa hiyo mapema hukuelewa hapa unisimamishe. Sababu la leo ndio litasababisha uelewe yake ya kesho. Tayari? Haya. Hapa ilikuwa nini? Umeandika nini? Elimu ya nini? Misingi ya nini hapa?
Ya uendeshaji kwa kuzingatia matumizi
Tumeelewana? Misingi ya uendeshaji. Yaani uendeshaji wa watu. Tumeelewana? Ndio maana yake. Uendeshaji wa nini? Wa mali. Tumeelewana eh? Uendeshaji wa nini? Wa nyenzo, yani visivyokuwa hivyo. Mumenipata? Hapa nakupatia picha tu, hii inaitwa overview. Uelewe tuendako. Ndio maana tukasema mtu asichelewe. Haya. Tunavuta hapa.